Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa imesalia siku chache tu kwa ajili ya klabu ya Simba kwenda kukutana na klabu ya Horoya, ambapo tunafahamu kikosi cha Simba kiko nchini Guinea kwa ajili ya kupambana katika michuano ya ligi ya mabingwa. Tunafahamu walikuwa wakijiandaa na mazoezi siku hizi mbili. Sasa kilichotokea ni kuhusiana na taarifa mpya ya Clatous Chota Chama ambaye anatajwa kwamba ameweza kupata maumivu ya enka, ambapo swala hilo linashughulikiwa kwa nguvu kutokana na kwamba ni mchezaji ambaye anahitajika katika mechi hiyo kwa hali na mali ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba iweze kupata matokeo yaliyo bora katika hatua ya makundi na kuweza kuisababisha kupata pointi tatu muhimu ambazo wanazihitaji. Sasa taarifa hii imeweza kutolewa na Ahmed Ally, ambapo tunafahamu ndiyo msemaji wa klabu ya Simba Sport Club, kwamba mchezaji Clatous Chota Chama ameweza kupata maumivu ya enka, ambapo tunafahamu mara kwa mara imekuwa ikimsumbua wakati akiwa mazoezini aliweza kuteguka. Sasa leo hii madaktari wa klabu ya Simba wamesema kwamba wataweza kushughulikia swala hilo, lakini pia kuweza kumpatia mazoezi ya enka kwa ajili ya kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida ili mechi hiyo ya dhidi ya Horoya na klabu ya Simba asiweze kuikosa ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kufanya vyema katika michuano hii ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo tunafahamu Clatous Chota Chama amekuwa ni miongoni mwa kiungo ambaye amekuwa akisaidia klabu ya Simba katika assist, lakini pia kupata magoli ambayo amekuwa akiwapa ushindi ambao unahitajika katika uwanja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kwa Simba Sport Club kuripoti kwamba madaktari wako katika kumpa mazoezi, lakini pia kumpa matibabu ambayo yataweza kupelekea aweze kurejea haraka kikosini na kuweza kujiunga na wenzake kwa ajili ya kujiandaa na ligi na mechi inayofuata dhidi ya Horoya, ambapo tunafahamu klabu ya Simba ndiyo itakuwa mechi yake ya kwanza nchini Guinea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele na utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.